Nchini Tanzania, katika kijiji kidogo cha Nyota, historia imeandikwa. Kwa mara ya kwanza taifa linazindua rasmi kiwanda cha kuchakata madini ya uranium, madini yenye nguvu kubwa kuliko dhahabu, lakini yanayobeba mjadala mzito wa kimataifa. Hiki ni kiwanda cha kwanza cha aina yake Afrika ya Mashariki. Tarehe 30 Julai mwaka 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi kiwanda cha uranium cha majaribio kilichopo chini ya mradi wa Mkunjuripa. Mradi huu unaendeshwa na kampuni ya Mantra Tanzania Limited, tawi la Uranium One Group kutoka Urusi, chini ya Rosatom, moja ya makampuni makubwa duniani katika teknolojia ya nyuklia. Uranium ni rasilimali ya kimkakati, inatumika kuendesha mitambo ya umeme wa nyuklia duniani kote, na kwa sasa Tanzania inajiandaa kuwa mchezaji mkubwa katika soko hili. Kiwanda hiki cha majaribio ni hatua ya mwanzo kuelekea kiwanda kikuu ambacho kinatarajiwa kuzalisha zaidi ya tani 3,000 za uranium kwa mwaka ifikapo 2029. Mradi huu unatarajiwa kutoa ajira zaidi ya 4,000 na kuchangia zaidi ya dola bilioni 1 katika uchumi wa taifa. Mbali na mapato ya serikali, mradi huu una athari chanya kwa maisha ya watu. Katika eneo ambalo zamani lilikuwa nyuma kimaendeleo, sasa barabara zinajengwa, huduma za afya zinaboreshwa na shule mpya zinapandishwa hadhi. Lakini uranium sio kama madini mengine, inahitaji usimamizi madhubuti wa usalama wa kiafya, kimazingira na teknolojia ya mionzi. Serikali kupitia Tume ya Nguvu za Atomiki, yaani TAEC, imesisitiza kuwa kila hatua inafuatiliwa kwa ukaribu. Wakati dunia inapambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, nishati safi kama nyuklia inaonekana kuwa mbadala wa kweli wa mafuta ya petroli. Tanzania sasa ina nafasi ya kipekee si tu kuuza madini, bali kushiriki katika mapinduzi ya nishati endelevu. Kutoka kijiji cha Nyota hadi jukwaa la dunia, Tanzania inajenga hadithi mpya ya nguvu, teknolojia na matumaini. Kiwanda cha uranium sio tu alama ya maendeleo, bali ni fursa ya kizazi kipya.